Kama unavyoona live band inaendelea pale, vifaa vinafungwa fungwa, muziki. Yaani hapa leo ni kula, kunywa, kujiga kama unavyojua. Saa ngapi? Kuanzia saa 12 mpaka saa 6 usiku.
Imeisha hiyo. Ngoja nimalize kama hivyo.
Waambie Shishi Baby hana shughuli ndogo.
Ngoja nimalize kazi nije.
Okay. Thank you dad. Jamani asanteni jamani. Barikiwe. Haya, basi yangu leo ina mambo mengi. Jamani.
Mpaka sasa hivi umeshapata zawadi ngapi?
Ni nyingi. Ni nyingi sana. Yaani sielewi.
Umetoa zawadi gani na Mimimazi?
Hizi nimetoa nywele nyingi sana za kusuka hapa miezi mitatu.
Lakini Shishi, hebu tuambie.
Nashukuru Mungu.
Mimimazi ni msanii wa kwanza amekuletea leo zawadi.
Kapendeza. Kashow love kabisa.
Ndio msanii wa kwanza, si ndio?
Nimemuona msanii wa kwanza.
Okay.
Mtu wa kwanza wa kwanza kwa mume wangu. Wa pili msanii wa kwanza ni yeye.
Tunazungumzia wasanii, yeah.
Ni Mimi Mars.
Okay.
Ametisha sana.
Okay.
Nimefurahia.
Kwani wewe Shilole huwa unachukia wasanii wasipokuposti?
Sijawahi kuchukia nichukie hiyo kwani peji ya kwangu. Aka kama hawajanipost sio lazima. Sasa jamani mtu umemnunulia bando?
Na vipi wewe kuwaalika wasipokuja nao unawapa?
Hiyo ndo kipengele. Nataka niseme ukweli.
Leo umewalika kwani?
Nimewaalika.
Wasipokuja
Narudia tena nimewaalika. Ila nimewaalika wale ambao niliwalika mwanzo hawakuja. Wanakuwa na excuse nyingi. Today if nimekualika na ukaleta excuse kwenye kazi yako, shughuli yako yoyote sija, hata kama umefiwa na mamako mzazi.
Shughuli ni shughuli.
Shughuli ni shughuli, shughuli ni watu.
hawachezei block.
Mimi sikupigi block watu, utaonaje sasa nikikublock? Lazima uone. Shughuli ni watu.
Okay.
La, shughuli tukutane pamoja. Na waambie ndugu zangu wasanii. Mimi najitoa sana kwenu. Hilo linajulikana. Shughuli yangu siwaombi, lakini nasemaje, tujumuike kwa pamoja, tuweze kufurahia mema ya nchi. Na tufurahie mwenzenu, ndio hivyo jamani. Age go 36 sio mchezo. Maisha ni magumu.
Umeshuka.
Wewe naye acha unafiki wewe.
Sio 38 Shilole.
Msio wa nani.
Kweli.
Mimi sijawahi kufanya mambo hayo.
Watu wanasema Shilole Jigo, afu kama anataka kujishusha fulani hivi.
Sinaga mambo hayo. Wote mliohudhuria birthday zangu semeni ukweli. Mwaka jana tulikuwa tuna miaka mingapi? Si tulifanya birthday mwaka juzi. Sasa kwa nini
Hivi umezaliwa mwaka gani?
Eti mwaka jana 37, leo 36. Jaki
Jackie kwanza, Jackie huja kuwepo mdogo wangu.
Hivi Shilole, umezaliwa mwaka gani?
Ana hata Christmas nyingi eh?
87 mwezi wa 12.
Okay, sawa.
87 mwaka 12.
Umetaja issue ya shughuli ni muhimu sana. Wasanii sometimes wanapotezea.
Wanazingua, wanapotezea.
Na tukianzia hili hata juu hivi karibuni kwenye shughuli ya Professor Jay, wasanii hamkuonekana ukiwemo wewe. Leo hii unasema wewe tena kwenye shughuli.
Sasa naomba niiweke vizuri hiyo. Mimi issue ya Professor Jay nilishaongea naye kwa sababu nilikuwa Dodoma. Na nikamwambia, na ndio maana unaona mimi mara nyingi na support sana harakati za Professor Jay. Nikamwambia kaka, mimi na udhuru, niko Dodoma. Kwa hiyo mara nyingi unajua, mara nyingi tunakuaga ndege za jioni, mara nyingi unaambiwa, si unanielewa? Niliongea na blaza, kaniambia Shishi nakuelewa vizuri kabisa. Kwa hiyo mimi kutokana na ratiba zangu tu za Dodoma zilikuwa zimenibana, lakini kila kitu kilikuwa vizuri. Lakini kuna wengine unakuta kabisa yani hawana udhuru za kwamba haina, yani haineni. Hatuna tu niende nikafanyaje?
Lakini Shilole, samani hapo. Ni vile ambavyo pia ni kuvimbiana ama ni kila mtu yuko busy na mambo yake.
Sasa unanivimbia mimi nitakusaidia nini? Ukinivimbia mimi nitakusaidia nini? Unanivimbia na hela huna.
Ukisema kuna watu pia hawana hela na wanavimba.
Na Wanavimba. Tuongee mambo mengine.
Okay.
Umesema umepewa zawadi asubuhi na mume wako, amekuwa mtu wa kwanza. Kakupa zawadi gani?
Kaniletea zawadi ya maua na keki.
Okay.
Umeridhika.
So love. Nimeridhika. Hicho ndo zawadi aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu, nimeipokea na nimehifadhi.
Shilole, kwenye siku za kuzaliwa kama hivi mara nyingi kitu gani cha msingi ambacho pia unakifanya tukiachana jinsi ambavyo leo umekula chakula na watoto yatima, kuna namna ambavyo wewe unafanyaga labda sisi nyuma ya kamera huu hatuvioni?
Kama amna, mimi nafanya vitu, kwanza nafanyaga dua asubuhi kule nyumbani kwangu, familia. Baada ya hapo nafanya vitu vingine tu vya kawaida sasa. Nashukuru Mungu, mambo mengine yanaendelea.
Okay. Watoto wako wamekupa zawadi yote?
Watoto wangu kama mwanangu kanitumia, mwanangu najua yuko nje ya nchi, anasoma yule mkubwa.
Okay.
Pia amenitumia zawadi.
Anasoma nchi gani?
Siwezi kutaja nchi anasoma mtoto wangu. Wewe jua tu yuko nje ya nchi, anasoma.
Na anasomea nini?
Sasa unataka tena, nishasema mtoto wangu anasoma, unataka ukamteke?
Tulisikia anapenda mambo ya biashara, unatamani asomee biashara. Kwa ndo hicho hicho ama umebadilisha?
Eti nani Rahma? Usije huku wastaki wakuone sura yako. Huko wewe, rudi huko huko, jibu.
Hajasikia.
Anasomea jamani. Hapana kuonekana.
Kwani anaitwa nani dada yake?
Kamera zisimame hapa.
Muulize.
Ulize tu.
Eti Joy anasomea nini? Hao hapo anasoma. Marketing, umesikia?
Bwana bwana bwana.
Okay, mambo ya masoko. Kumbe dada ulikuwa hujui unasomesha hujui.
Na Bado watoto wako wanafundisha Kiingereza. Na bado wanafundisha Kiingereza eh.
Basi
Shilole
Haki ya Mungu.
na unamsomesha aje kusaidia kwenye biashara?
Ilikuwa swala la Kiswahili sasa. Kwenye Kiingereza.
Marketing ni nini kwanza?
Si ndio mambo ya biashara, branding, business branding. Au nini?
Soma soko
Ndio hayo. Hao ndio wamesoma na Joy.
Unalipa ada shilingi ngapi kwa ajili ya mwanao?
Wewe sitaki kusema hela ni nyingi, wewe unadhani unaelewa.
Na bado unafundisha Kiingereza watoto wako, unasema kama unafundisha Kiingereza.
Mimi wananifundisha wenyewe. Maana zawadi hiyo hapa jamani.
Bana, zawadi nyingine kwanza.
Hawa na kina nani hawa?
Hao walisoma na Joyce.
Bana, umemkuja bwana bwana bwana.
Tusomee umeandikiwaje?
Hii ni happy birthday mom from Joy.
Happy birthday.
Oh, thank you.
So lovely.
Mtoto wako? Wow.
Lakini Joyce ana zawadi nyingi alishanitumia kwenye DHL na message ni ndefu sana, ameandika Kizungu, nikamwambia wewe siwezi ku translation. Hiyo hiyo. Translation. Kutranslate.
Kwa Kiswahili?
Kuwezi kudadavua.
Kutranslate ni kudadavua.
Kubadilisha maneno bwana, nao usinichoshe mimi nishachoka.
Kutafsiri.
Kutafsiri. Jackie kuona rekodi na sasa ninapokosea.
Basi sawa, si tukuache Shilole kwa sababu bado shughuli leo tuko hapa.
Tuna mambo mengi.
Tuna mambo mengi yanakuja.
Mwambie maneno chochote mtoto wako, zawadi umeipokea.
Watoto wangu nasema nawapenda sana. Baadaye mtaongea naye mmoja. Nawapenda sana, Mungu awabariki. Watoto wangu wamekuwa ni wakinisupport wakiwa bega na bega na mimi.
Shabiki kutoka wapi?
Natokea Tegeta.
Hii inaweza ikawa na thamani kubwa sana.
Tegeta. Tegeta sehemu gani?
Tegeta pale pale kwa Ndebe.
Wewe unaitwa nani?
Bwana.
Naitwa Juma Hussein Kidebe.
Juma Hussein, umelimletea nini Shilole?
Ulisha kumuona kwanza Shilole?
Nimemletea maua kwa ajili ya ni zawadi.
Zawadi.
Zawadi kwa ajili yake.
Wai maua.
Maua ni ishara ya upendo, kwa hiyo nampenda sana, namuombea maisha marefu, namuombea mafanikio zaidi, afanikiwe zaidi.
Ulisha kumuona?
Nishawahi kumuona sana.
Okay. Sawa.
Kwa umetoka Tegeta direct mpaka hapa.
Ya, nimetoka Tegeta direct. Nilisikia habari hii kwenye redio Clouds. Ya, leo nimesikia. Niliposikia nikaona sio mbaya nikimpelekea zawadi kwa sababu nampenda. Namuombea maisha mema marefu pia.
Okay.
Ya, kwa sababu mimi mwenyewe ni kijana ambaye najitafuta, naamini labda pengine tutakutana, anaweza akanishika mkono, vitu kama hivyo.
Wewe unafanya shughuli gani?
Mi shughuli zangu napambana tu mtaani, najipatia kipato.
Kwenye nini?
Ni nachukuliwaga tu kama kibarua nafanya, napata angalau 100 200, naishi hivyo yani naishi, lakini
Na ili huo umenunua shilingi ngapi?
hili huwa nimenunua 6,000, sio bei sana.
Mi kwangu ni la thamani sana, huwezi kuamini.
Na umekuja na usafiri gani hapa?
Mashaallah.
Daladala nimepata daladala.
Dada moja tumepiga mpaka hapa.
Jamani, Shilole unasikia?
Daladala.
Watu wana upendo sana jamani. Asante. Unaitwa nani tena?
Naitwa Juma Hussein Kudeba.
Asante Juma, Mungu akubariki. Ua lako nimelipokea.
Nashukuru sana. Amina.
Mungu akubariki kwa upendo.
Asante sana.
Asante sana jamani, japokuwa chakula cha muda ule kimeisha, ila kwa upendo ule unaonyesha, naomba apewe chakula kwa heshima yangu.
Pia mi naimba, pia ni mtangazaji, japokuwa sina vyeti, ningehitaji hata support yako kwenye kuimba.
Ala. Inshallah. Amina.
Ya, natamani kuwa mkubwa kama wewe.
Amina inshallah.
Utafika mbali, una
Tutafika.
Utafika mbali.
kitu kaka.
Anza kwa kula kwanza. Tuko hapa.
Haya.
Pata msosi kwanza.
Choka.
Haya jamani, zawadi ni nyingi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.